Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Karibu kwenye makala fupi ya Tanzania Assemblies of God. Na kwa kwanza tungependa tukufahamu wewe ni nani?
Mimi naitwa Mchungaji Addison Mwajunga, mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Jerusalem Temple. Hapa Mbeya tunaita Soko Matola.
Okay.
Lakini pia mimi ni makamu askofu wa jimbo la Mbeya Kaskazini katika majimbo yetu 71 ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God.
Amina. Tunashukuru sana kukufahamu Askofu Addison Mwajunga. Kwa umri wako jinsi ulivyo, tunaweza tukasema wewe ni miongoni mwa watu ambao wameshuhudia kanisa la Tanzania Assemblies of God jinsi lilivyoanza, lakini na kwa jinsi umri wako ulivyo, tunaweza tukapata angalau kidogo historia au ni namna gani Upentekoste uliingia Tanzania. Sasa kwa ufupi tu au kwa uchache, tungependa tufahamu ni kwa jinsi gani Upentekoste ulivyoingia katika nchi ya Tanzania mpaka ukasambaa Tanzania nzima, lakini pia na je, ili kanisa la Tanzania Assemblies of God lilizaliwa vipi kwenye Upentekoste huu ulivyoingia Tanzania? Karibu.
Asante sana. Kwa ufahamu nilionao kwa miaka ambayo nimekuwa mchungaji, nimekuwa mshirika wa kanisa hili. Sasa hivi ni miaka mingi. Nimeokoka mwaka wa 77 tarehe 2 mwezi wa 7, na katika miaka hiyo nilifanikiwa kuwaona karibu wale wote walioanzisha kanisa, yani ambao Mungu aliwatumia, aliwaokoa mwanzoni kabisa mwa uwepo wa kanisa la Kipentekoste hapa Tanzania.
Ndio.
Lakini pia kwa neema ya Mungu nilipata nafasi kwa maelekezo ya viongozi wetu wa taifa wakati akiwepo marehemu Dr. Renwen Mwanisongole kutengeneza historia fupi ya kanisa letu lilivyoanza mpaka lilipokuwa.
Ndio.
Kwa hiyo tulikaa na wazee wale wa kwanza, tuliwapata wachache, tulikaa nao hotelini karibu siku 3 tukiwahoji maswali ya namna kanisa lilivyoanza, na walitupa maelezo ambayo yalikuwa ni ya kutosheleza, kwa sababu ilikuwa ni kama debate.
Ndio.
Mahali ambapo kuna mtu alisahau walikuwa wanakumbushana kwamba hapana, hapa sio hivi, ilikuwa hivi. Historia inaonyesha kwamba mtu wa kwanza kuanzisha kanisa la Kipentekoste huku Igara alikuwa ni Mpentekoste, lakini alipoondoka kwenda likizo kwao alitafuta mtu wa kutafuta kuja kubadili nafasi yake ili kuendeleza huduma aliyoiacha hapa Igara. Na kwa sababu wakati huo kanisa lilikuwa ni changa, washirika walikuwa wachache, na wale waliokuwa wanaitwa wazee wa kanisa ndio walikuwa wachungaji wakati huo.
Okay.
Na katika uchache wao kwa muda alioondoka walitamani sana arudi, lakini hakurudi kwa wakati. Inaelekea alikaa miaka 7 Marekani.
Ndio.
Katika miaka hiyo 7 alikuwa anatafuta mtu wa kumbadili kuja huku Tanzania, na alipokosa kule, inaonekana wa Holiness ambao ndio alikuwa anatokea hawakumpa mtu kutoka Marekani, na baadaye aliwaomba kwamba basi atafute mtu kutoka katika makanisa ya Assemblies, wakampa kibali. Na alipowasiliana wa Assemblies, walimwambia kwamba tuko tayari kufanya kazi na wewe, lakini sio kwa utaratibu wa Holiness Pentecost, na aliwakubalia kwamba hana shida na hilo. Kwa hiyo wa Assemblies of God walipopewa kibali hicho, walimhamisha missionary wao aliyekuwa Kongo kumleta hapa wakati huo. Na alipofika hapa, bahati nzuri au mbaya, kwenye nyumba ya missionary yule aliyekuwa mwanzilishi wa kanisa la Kipentekoste hapo Igara ambaye alikuwa anaitwa Paul Dea, alimwacha rafiki yake ambaye alikuwa ni muumini wa kanisa la African Inland Church ambaye alikuwa hajaokoka. Kwa hiyo aliwaambia wale wazee aliowaacha kwamba huyu namwacha kwa ajili ya kusababisha nyumba yangu iwe salama, lakini hata wafaa kwenye mambo ya kiroho sana. Sasa huyo ndiye aliyesababisha kanisa la Assemblies of God likaanza kwa mfumo ulivyoanza.
Kwa sababu alipohama yule missionary kutoka Kongo kuja huku aliyetumwa na Assemblies, alifika kwenye nyumba ya missionary akamkuta huyo aliyeachiwa nyumba, na walipokaa muda mfupi alianza kuwapa tafsiri ya wale wazee waliokuwepo, alianza kuwapa tafsiri kati ya Holiness na Assemblies of God, na akawaambia Holiness na Assemblies of God ni vitu viwili tofauti kabisa. Holiness maana yake utakatifu na Assemblies maana yake kusanyiko. Kwa hiyo akawaambia muwe makini sana na huyu mtu. Kwa hiyo huyo akagawa, yakatokea makundi mawili. Kundi moja likasema kwa kuwa ametumwa na Paul Dea sisi hatuna shida naye. Lakini kundi la pili likasema hapana, hatuwezi kufanya kazi na mtu ambaye imani ni tofauti na Holiness. Na hayo makundi yalikaa kwa miaka 7 hiyo ambayo alikuwa hayupo, lakini aliporudi aliyaunganisha. Lakini wa Holiness walianza kuwaita wenzao wale waliomkubali missionary wa Assemblies ni wasaliti, kwa sababu hawakusimama na kumsubiri Paul Dea. Lakini Paul Dea hakukubaliana na maneno hayo, na yeye aliruhusu wale wanaotaka kuwa Assemblies waendelee na wale wanaotaka kuendelea na Holiness waendelee. Kwa hiyo hivyo ndivyo kanisa lilivyoanza sasa. Kwa hiyo wale watu waliokuwa Assemblies wakabaki na yule missionary aliyetoka Kongo, na wamishonari wengine waliendelea kuja, na Holiness kaendelea kuwa Holiness. Kwa kipande hako mara nyingi huwa kanachanganya watu. Huwa wanasema TAG au Assemblies waliasi kutoka Holiness. Haukuwa uasi, ilikuwa tu ni hizo harakati za Paul Dea kulisababisha kanisa likae katika mkao unaotakiwa. Lakini yakazaliwa hayo makundi mawili ambayo hayakuwa katika mfumo wa uasi kama wanavyosema wengi. Kwa hiyo ndivyo lilivyoanza kanisa letu la Tanzania Assemblies of God.
Okay. Sasa wakati kanisa linaanza, ni kanisa gani lilikuwa la kwanza kabisa kwa maana ya kwamba ya jengo na liko wapi? Na baadaye hapo sasa ikaanzaje sasa kuenea mpaka leo hii tunaongelea karibia makanisa 47?
Ndio. Na wakati missionary alipoweka hayo mazingira, kulikuwa tayari kuna matawi machache ya kanisa la Holiness kwa kuanza. Sasa yale makanisa machache yaliyokuwepo, maana yake ndio sasa yalikuwa yameshagawanyika. Wale waliompokea missionary kutoka kwenye kanisa la Assemblies walibaki katika kanisa la Assemblies. Wale waliokataa missionary kutoka kanisa la Assemblies walibaki Holiness. Na kwa sababu ilianzia Igare, pale Igare ilibaki kanisa la Holiness Pentecost. Assemblies of God ilikuja kuanzisha tawi lake baadaye. Lakini mpaka sasa pale ambapo lilianzia kanisa la Holiness liko hapo hapo mpaka leo. Na ile nyumba ya missionary aliyeanzisha kanisa ipo mpaka leo pale Igare. Kwa hiyo mara nyingi watu wanaoenda hapo wanaiona na wanapewa maelekezo. Lakini kuanzia hapo sasa ndio makanisa yakaanza kumove kwenda maeneo mengine. Na mojawapo sasa makanisa ya kwanza baada ya kutoka Igare, hili ni mojawapo.
Okay. Ambayo tuliongelea ni TAG Jerusalem Temple Mbeya Sokomatola.
Ndio. Yeah.
Sawa sawa.
Na hili lilianza mwaka 54 chini ya mchungaji aliyekuwa anaitwa Yohana Mpayo, ambaye hakulichunga, alilianzisha akaenda kuanzisha kanisa jingine Uyole, lakini hapa alichunga mchungaji ambaye naye marehemu sasa alikuwa anaitwa Asangarusie Kandukungonde.
Okay.
Na yeye baada ya kuchunga kwa muda mfupi alipewa nafasi ya kwenda kufundisha chuo cha Biblia. Hapa akabadili mchungaji aliyekuwa anaitwa Enos Kameta.
Okay.
Ndio, Enos Kameta ndiye alichunga kwa muda mrefu mpaka alipofariki.
Okay. Ah, nimeshiba. Sasa tumeiona hii miaka 85 ya Tanzania Assemblies of God. Wewe una lipi la kuzungumza kama mtu ambaye sasa kwanza umeiona historia ilivyokuja, lakini pia umepata nafasi ya kuwepo na kuwa sio tu kuwa kama mshirika wa TAG, lakini pia kuwa mmoja wa viongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God.
Unazungumziaje hii miaka 85 toka kanisa lilipotoka mpaka lilipo sasa hivi?
Jambo la kwanza ninamshukuru Mungu sana aliyewatumia wazee wetu, tunawaita baba zetu waliokuwepo wakati huo, ambao asilimia 99 hawapo, na kama wapo waliopo bado watakuwa wamechoka sana, na sikumbuki kama kuna mtu ambaye amebaki katika wale ambao walianza kanisa, na kwa maana ya kwamba waanzilishi wa mara ya kwanza kabisa, na wale waliofuata baada ya hapo wengi tunao, lakini pia ni watu wazima na ambao kwangu mimi watakuwa ni wachungaji wangu ambao niliwakuta wameanza huduma. Na lakini tukio hili la miaka 85 ni tukio la kutukumbusha vitu vingi vikubwa sana ambavyo Mungu amevifanya kupitia kanisa la Tanzania Assemblies of God kwa vizazi vyote, kuanzia kile kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu. Nadhani sasa tutakuwa tunazungumza kizazi cha nne kama sio cha tano. Lakini kuna mambo makubwa sana ambayo Mungu ameyafanya. Sasa tunapofanya maadhimisho, yanatokea mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, tunakumbuka na tunasababisha sisi wenyewe pia kukumbuka, kujua na kuelewa mahali tulikotoka na mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Lakini jambo la pili, tunawaambia watu wengine ambao wamezaliwa hapa katikati kwamba hii ni shughuli ambayo Mungu alianzisha miaka mingi na ameishikilia, ameisimamia na kuhakikisha kanisa linakuwa, linafikia hapa lilipofikia. Na kwa hivyo napenda nimshukuru sana Mungu kwa jinsi ambavyo aliwatumia wazee wetu, lakini nimshukuru zaidi sana Mungu kwa ajili ya askofu wetu Dr. Barnabas Mtokambali kwa kuanzisha huu mfumo wa maadhimisho. Na usingeanzishwa mfumo huu, pengine hata haya tunayoyazungumza leo tusingezungumza. Kwa hiyo ni mshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Ameanzisha kitu kizuri sana ambacho kitasababisha sasa vizazi kwa vizazi wapate fahamu kanisa lilianzia wapi na lini na limetembea mpaka hapa, ni nini kimetokea. Watu wasifikiri tu imetokea tokea. Na maadhimisho ndio yanasababisha vitu kama hivi sasa vitunzwe, ili kwamba vizazi vyote viwe na ufahamu wa kujua kanisa lilianza lini na watu gani walikuwepo na limeendelea mpaka wapi.
Amen. Ni mabadiliko gani sasa unayoyaona kwenye miaka 85? Kwa sababu kama ni miaka 85, maana yake tulikuwa tuna miaka 10, ikaja 20, ikaja 30, ikaja mpaka hivyo 50. Sasa maana yake tunavyoongelea miaka 85 ni karibia sasa tunaenda kumaliza karne moja.
Karne. Ndio, ndio, ndio.
Si ndio? Si ndio askofu? Sasa lazima kuna mabadiliko umeyaona. Inawezekana katika kipindi fulani au hata kipindi hiki cha Askofu Mtokambali, Dr. Barnabas Mtokambali, kuna mabadiliko fulani umeyaona.
Yeah.
Unaweza ukatueleza ni mabadiliko gani ambayo umeyaona kwenye kanisa hili la Tanzania Assemblies of God? Wakati mwingine anaweza akawa ni mabadiliko ambayo ni chanya, wakati mwingine anaweza akawa ni mabadiliko ambayo ni asi na yamkini akahitaji kurekebishwa, kwa sababu kama unavyoona kuna vijana, kizazi cha vijana kinakuja, kinatamani na chenyewe kibadilike kiende kwa mtindo fulani. Ni mabadiliko gani haya sasa unayoweza kuyaona?
Well, mabadiliko yanaonekana kwa sababu tangu kanisa lilipoanza limepitia hatua nyingi. Yaani kama mtu anayezaliwa akakua. Unapomzungumza mtu wa miaka 85 ni mtu mzima sana na katika kawaida wa mwanadamu. Lakini pia kama kanisa limepitia hatua nyingi. Tunaweza tukasema lilikuwa changa, halafu likafikia mahali fulani likawa angalau limeshakuwa. Na wakati mimi naanza uchungaji, wachungaji walikuwa wachache sana. Walikuwa hawafiki hata 1000. Walikuwa wachache mno. Walikuwa wachungaji wachache. Na kumbuka conference ya mwaka 89 iliyofanyikia hapa, watu walikuwa hata hawajai kwenye kanisa la watu 300 na kitu ambalo tunalitumia sasa. Walikuwa hawawezi kujaa, walikuwa wachache kabisa. Wakati huo askofu wetu ni mzee wetu Emmanuel Lazaro aliendesha conference hapa na wachungaji wachache kabisa.
Plus jumlisha kwamba wachungaji wote nchi nzima walilipiwa nauli za kwenda na kurudi, lakini wale waliokuwepo walikuwa ni wachache kabisa, na wako wachungaji waliosimikwa hapa wakati huo. Kwa hiyo unazungumza habari ya kule nyuma kabla kanisa halijawa na uongozi wa wazawa wa Tanzania, kabla ya Emmanuel Lazaro, kanisa lilikuwa changa kabisa, na mchungaji Emmanuel Lazaro na askofu alifanya kazi kubwa sana, kubwa na ngumu, na kulisababisha kanisa litoke mahali kwenye eneo la uchanga sasa liwe ni kanisa linaloonekana. Na anapoondoka madarakani, nakumbuka wachungaji tuliohudhuria kwenye conference ile tulikuwa wachungaji 600, na akabadili Lenuel Mwenesongole, na yeye akalichukua kanisa mahali alipoliacha mzee Lazaro, na yeye amesimamia, ameshaongoza kanisa kwenye mazingira yote mawili, maendeleo ya kiroho, maendeleo ya kimwili. Na yeye ndiye aliyeanzisha mfumo hata wa elimu, kubadilisha mfumo wa elimu na kutafuta namna ya kuhakikisha elimu inapanda kwa wachungaji na kuanzisha vyuo vya degree na nini. Na kwa hiyo kanisa lilianza tena kuendelea kukua. Lakini alipopokea nafasi Dr. Barnabas Mtokambali, amelipokea kanisa bado likiwa limeshaondoka kwenye uchanga, lakini bado halijakuwa kama lilivyokuwa sasa. Na yeye Mungu amemtumia sana kuhakikisha kanisa linakwenda kwa kasi, kwa sababu ile miaka 10 ya mavuno imesababisha mambo mawili makubwa ya kiroho. Jambo la kwanza ni kuzaliwa kwa wachungaji wengi. Jambo la pili, kuzaliwa kwa washirika wengi na kuongezeka kwa washirika kutoka katika washirika waliokuwepo wachache na kufika kwenye milioni 1 na kitu, karibu milioni 1,300,000 hivi. Na hiyo imekuwa ni kazi kubwa sana kwa miaka 10 tu. Kwa miaka 10 tu imekuwa ni kazi kubwa mno, na tunamshukuru Mungu kwa hilo. Lakini sio hivyo tu, baada ya wachungaji kuzaliwa na washirika kuongezeka, sasa tunaona pia kuna maendeleo makubwa ya kawaida. Tulikuwa hatuna shule, hatuna chuo, hakuna shule za msingi, hakuna nani. Lakini wakati anapopokea Mtokambali tulikuwa na shule moja tu ya Faraja. Lakini sasa tuna shule nyingi za sekondari na tuna shule za msingi na tuna shule za chekechea, tuna vyuo vya ufundi na tuna vyuo vya Biblia 9. Na hiyo ni kazi kubwa mno imefanyika kwa muda mfupi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yake, jinsi Mungu alivyomtumia kwa muda mfupi kufanya mambo makubwa ya namna hii.
Amen. Kwa kumalizia, ni nini sasa mtazamo wako wa miaka 15 inayokuja? Kwa sababu kama sasa tunasherehekea miaka 85, maanake ndani ya miaka 15 mingine tutasherehekea karne moja, kanisa la Tanzania Assemblies of God kutimiza karne moja, miaka 100.
Ndiyo.
Ni nini mtazamo wako sasa ukiwa unatazama kwamba okay, labda kanisa litakuwa limefika sehemu fulani, lakini unaweza ukawa na neno kwa wachungaji watakaozaliwa baadaye na maaskofu watakaozaliwa baadaye kwamba ni nini cha kutazama?
Asante sana mwanahabari. Nafikiri niseme hivi, kwa mahali kanisa lilipofikia, watu wote watakaozaliwa na kuwa sehemu ya watumishi katika kanisa hili wanazaliwa kipindi kizuri sana. Wanachotakiwa kitu kikubwa ni kuhakikisha wanaishi na kufuata misingi mikubwa ambayo iliwekwa na wazee wetu, misingi ya kiroho. Na hiyo inaweza kusababisha kanisa letu kuwa na nguvu nyingi zaidi kuliko hivi tunavyoona sasa. Na tuamini ya kwamba Mungu atakuwa ametusababisha tuwe na wachungaji wengi sana, ambao tunaamini kwamba miaka 13 ambayo tumeiweka kwa sasa, tunaamini Mungu atatupatia wachungaji sio chini ya 45, lakini tunaamini ya kwamba Mungu atakuwa ametupatia washirika milioni 9. Tunaamini ya kwamba kila eneo la kihuduma katika kanisa letu la TAG tutakuwa tuna vitu vingi vikubwa ambavyo vimeshatokea katika miaka hiyo ya 100. Kama Yesu akiendelea kutuweka, tutashuhudia mambo yasiyo ya kawaida ambayo Mungu atayafanya kama amefanya kwa miaka iliyopita, na kwa spidi hii tulionayo ya kiroho na ya kimaendeleo, lakini pia na ya kihuduma.
Naamini ya kwamba kanisa litakuwa limeshafika mahali ambapo Bwana Yesu anatukuzwa na kuinuliwa kwa yale yanayotendeka ndani ya kanisa.